Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uko tayari? Mtazamaji, mzigo ambao tulikuwa tunausubiri, mzigo ambao Harmonize amemwagizishia Mudi Mnyama, mmoja kati ya mizigo, maana uko container zima, ila hii hapa ni box tu limeletwa hapa sample kwa ajili ya sisi tulitazame na tujue ni vitu gani ambavyo Harmonize ameviagiza. Mzigo ni mkubwa sana bwana.
Yes, hii ndio poda.
Hii poda. Hii ndio poda ambayo mimi nimeisemelea.
Hii ni poda. Sasa haya yako makopo 100. Makopo 100.
Na kazi yake?
Hii kazi yake ni kujenga mwili sasa.
Sasa hii ndio ya mtu mwembamba au ya mtu mnene?
Sasa hii ya mtu mnene kwenda kujenga misuli.
Okay.
Hii naweza nikaitumia mimi. Tena sio naweza, mimi ndio naitumia mara kwa mara. Lakini ninaposema hivi kuna wengine wataangalia, watachukua kwamba kumbe wanataka ile, umeshanielewa? Kwa hiyo watu wanaigaiga tu, wanalukaluka. Kwa hiyo sasa baadhi ya maelekezo mengine tutawagea wateja pembeni. Hatuwezi kuwafafanulia, nitakuwa nakwambia tu hii nini hii nini. Hii ndio ile ambayo nilokuambia sasa hivi. Ndio hiyo.
Okay.
Hii mimi ndio wa kwanza kuzipromote Tanzania, mimi ndio wa kwanza kuzipromote na ndio nimezileta.
Na ndio umezileta.
Hii hapa. Hii creatine. Hii kazi yake pia ni kama hii, ila hii inaenda kujaza mwili na inakupa nguvu ya kusukuma vitu vizito.
Okay.
Yaani ukisikia creatine unajua ni balaa. Unakuwa na mapawa vibaya mno kusukuma weight. Ndio maana sometimes unaweza kuona napiga weight kubwa squat na chuchumaa uzito mkubwa, ujue ni hii. Na hii mwenye hii kampuni, huyu ni champion. Huyu ushakutana naye Dubai huyu. Sema ndo kipindi kile tena niko kazini ni juu juu. Lakini nishakutana naye ndo mwenye kampuni hii ya Leveron. Mbaya sana, legendary wa zamani huyu. Kampuni yake ambayo ni hapa ndo poda yake, creatine yake.
Okay.
Ndo huyo hapa. YouTube mmoja. Hii yote creatine, hiyo creatine, lakini kampuni ni mtu mmoja, wote ndo huyo Kelvin Leveron.
Hii ya silver.
Hii ya silver, ya gold. Hii flavor.
Food supplement.
Ushaona ni chakula, yani haina madhara aina yoyote. Hii ni flavor tu, hii na hii flavor tu, lakini imekuwa hii flavor tofauti. Hii sasa ndo kwako wewe na kina dada kina nani, kwa ajili ya kufanyaje? Kutoa tumbo. Hii inanyonya mafuta lipo 6 jelly.
Kwa unapaka kwenye tumbo.
Hii unapakaa tu. Una kwenye tumbo, kwenye matako.
Ukitaka kuongeza au?
Ukitaka kutoa sasa inanyonya hivi.
Ukitaka
Yaani ukipaka sasa hivi inaita vibaya mno. Yaani hapo hapo majibu unayapata. Hii kama nilivyokunywa sasa hivi hii pre workout.
Hii unakunywa
Ndio maana nasikia uto unawasha.
Sawa bwana, na mimi nataka nianze mazoezi. Sijui napunguza nini, lakini nataka nianze mazoezi. Hii nishapata ya mazoezi.
Hii poda sasa. Hii kwa mtu mwembamba. Naona hizi ndio calories zake hizi ambazo zinakufanya wewe sasa uwe nini? Uwe na fati. Hii kwa mwembamba, hii imekuandikia masi.
Kwa hii kwa mwembamba.
Mtu mwembamba anatumia hii ni kilo 5 hii. Kwa mtu mpaka akimaliza hii kama alikuwa na kilo 54 basi anajikuta na kilo 70. Hii na kama anafanya masharti, anafuata masharti vizuri. Pia na hii Happiness Gainer hii. Hizi ndo zinakuwa zinaangaliwa hizi calories. Hii ndo fati ambayo mtu mnene akiitumia hii anakuwa mnene mara mbili. Kwa watu wanakuwa hawana elimu na hizi kuangalia. Ila ukiangalia kopo hili huwezi kukuta hii fati, hakuna. Hii ina protini, hii ina protini 50 na protini 80. Protini ndio mayai, maharage, unaona hao. Hao kina samaki ndio hii huko. Ina protini ambayo wewe ukiipata nyingi inakufanya unakuwa una nguvu, lakini una muonekano mzuri, alafu umejenga. Fati inakufanya uwe mnene.
Mnene. Kwa hizi hapa tunakula sisi wembamba.
Wembamba ili kuwa wao wanene.
Itakuwa kibonge siku sio nyingi.
Kwa hiyo ndio mzigo wa chui ambayo imekuja nayo ya baadhi, lakini mizigo mingine ndio hiyo, ndio tunahangaika nayo
Inakuja. Ndio tunaisubiria sasa, ikishaachiwa pale kila kitu kinakuwa kiko fresh.
fresh. Na ndo lengo la kukuita wewe ili siku tukiliweka duka letu pale Sinza, mkija mnakuta ni uhakika.
Kwa tunataka tufungue na duka kabisa.
Kabisa.
Ni bosi kahusika.
Akahusika vibaya mno.
Sawa. Tumzungumzie tajiri yetu kidogo. Kwa hiki ambacho amekifanya, wewe kwako una lipi la kumwambia?
Mimi nishamwambia vitu vingi, tushaongea na bado tunaendelea kusapotiana sana. Kwa ukubwa zaidi tu kwamba ni bosi wetu, pia nyinyi ni shabiki wenu. Kwa hiyo tuendelee kumlinda, tunatumuombe kwa Mungu kila kitu kikae sawa.
Mzigo aliotuletea tunamwambia sana.
Namshukuru Mungu, asante.
Sawa. Tuzungumzie ile sakata kwanza. Kwanza ilikuwaje ile siku?
Unajua ni hivi, sisi kama sisi kipindi hiko cha nyuma, yani kipindi cha nyuma ilikuwepo watu wanafanya ngumi, lakini hizo ngumi zilikuwa ziendi kokote, ilikuwa ni kujifua tu kwa kujiweka sawa, unanielewa? Kwa hiyo mpaka ikawa imefika kipindi mtu ukionekana una gym, una training watu, unafundisha watu dojo, unaita, kuna walimu wanakufuata, wanakuchallenge. Ehe, bwana wewe si uko vizuri na mimi niko na dojo yangu, tuweke mtu mbili ili tufanyaje, tuone nani anashinda.
Tuone nani
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea mimi jimu yangu noma. Ah, noma, mtu fulani noma, haniambii kitu. Simu hamna wala hakuna nini, unaenda kuna hoya, kuna sema wewe uko leo. Ah, sema hivyo baridi. Tunakutana tunaruka. Tunaruka kila kitu, ukiona ah kweli bwana hana chochote, unachukuliwa unangoka. Mimi mwenyewe kipindi hiko nilikuwa dogo janja, nishazurura sana kwenye maji madojo. Naenda huku nafundishwa, wewe mwalimu wetu sikashapigwa na wababe, au sio? Wamemkuja wamemgonga na kodi teacher alikajitahidi kagonga gonga pale, lakini mwisho wa siku wachizi wale wamemgonga vibaya mno mpaka akakimbia. Sisi tukawa machao tukaenda kule. Unabadilika kwa sababu unatafuta
kule ambapo wamepiga mwalimu.
Ndio tunaona kule ndio kwenye mafanikisho. Kwa hiyo kilichotokea hiyo juzi ilikuwa tu kwamba yeye anaongea champion. Unajua ukizungumzia Mwakinyo unazungumzia ni bingwa na bingwa kwenye michezo yake, au sio? Ni bondia, alafu ana mashabiki wakubwa sana, kwa hiyo ana mashabiki wengi. Kwa hiyo ukimkwaza yule umewakaza mashabiki wake, ambao mashabiki wake hata mimi vile vile wengine ni wanangu na wenyewe wanaumia. Ukizungumzia Konde unazungumzia msanii mkubwa, umeshaelewa? Aliyakuwa naye ana mashabiki wengi, ushaona? Kwa hiyo pale ukienda tofauti watu tu, hata kama Mwakinyo hujapigana naye tayari watu tayari wafanya nini? Watakumind, ushaona bwana? Kwa hiyo mimi mwenyewe siwezi kukubali bosi wangu anyanyasike kinamna moja au nyingine. Kwa hiyo tukifanya siku ile tutaka tumuoneshe kwamba huyu mtoto mdogo sisi tunaweza hiyo milio, kama anaweza hiyo milio baridi, tuweke mtu mbili, wale sio mko mtaani. Alafu yeye ni jimu, jimu huwezi kusema kwamba eti ni jimu.
Pale ni gym kwake inavyosemekana.
No, sio jimu kwake bwana, yeye anafanya tu mazoezi pale. Yaani maana mimi nafanya mazoezi jimu hii. Sawa. Kwa hiyo leo siwezi kuruhusu Mwakinyo kuja hapa kufanya mazoezi. Anaweza kuja kufanya mazoezi, ehe. Lakini pia hiyo ni challenge kwamba wewe si unaweza, kama unaweza sisi tumekutimbia, sasa unasemaje?
Ako mlimfuata.
Sio kumfuata, hiyo ni gym. Pia kwa sababu kilichotokea pale kama ulichokiona, sisi hatukutarajia kwamba kutakuwa na kamera. Ila tulitarajia kwamba ngoma igongwe mtu mbili. Lakini sasa nilivyoona kuna kamera, alafu kama mimi ni bodyguard, siwezi kuruhusu bosi wangu apigane. Ushanielewa? Kuna sheria ambazo zitachukua. Kwa hiyo tuzisubiri sheria hizo. Kama zitakuwa ulingoni kweli, Azam watakuwa wamekubali game iandae, game itapigwa. Na hamna mtu aliozaliwa na ngumi. Yeye asijione kwamba eti mimi Mwakinyo afu anatota sasa makungwi. Eti wale makungwi. Tungemfua yule.
Sio mngemfua.
Tungemkanda angejuta kwa sababu
Kwa hiyo mngemchangia wote watatu. Maana mlikuwa watatu, Mwakinyo alikuwa peke yake na mwalimu.
Yeye anasema kwamba oya, mimi naweza kuwapiga kwa sababu kuna muda fulani kama nilikuwa nacheka, unajua anasemaje? Amba Mudi wewe na bosi wako wenyewe wote wa chumba. Yaani Mudi wewe mwenyewe uniambie kitu. Kwa hiyo mimi nikamwambia na nikiona mshika hivi kama ulikuwa unaona ni karatasi. Yaani ni karatasi, yaani nikikamata hivi nanyanyua hivi napiga mabao kama mtoto. Napiga mabanzi. Umeshanielewa? Kwa hiyo chokofanya kwamba hatuwezi kuvunja sheria kwa sababu pia ndio tumeenda kwamba kufanya mazoezi au kudiscuss na mazingira pale, labda Konde atakaribia, siwezi kujua, ila bosi kanasema mwanangu njoo huyu, kwa sababu kila jimo unaoenda labda sisi tuwepo. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tumeenda pale tumemwona yule mtoto tutamfanyaje? Akumbe mwanangu ndo na sisi hatujajua kama anafanya jimu ile. Kwa hiyo vitu vingine niache tu bosi mwenyewe atavizungumza, ila mimi nimezungumza kama bodyguard.
Subiri kwanza. Inavyosemekana na nilichokisikia ni kwamba nyinyi mlichunguza jimu ambao anafanyia mazoezi Mwakinyo, mkaenda kumvamia ili mumpige kutokana na kurushiana maneno yaliyotokea kati ya Harmonize pamoja na Mwakinyo, na nyinyi mliitwa ili itakalotokea lolote muwepo kama mashahidi. Hicho ndo nilichokisikia.
Sasa mbona hajapigwa?
Si kwa sababu mliogopa Kamera.
Tumeogopa nini?
Mlikuwa mnashutiwa, kulikuwa kuna mtu kakaa juu ya uringo pale anawashuti. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya nyinyi muogope.
Hapana, yani kubwa zaidi sisi kama nilivyokuambia, challenge ipo. Challenge ipo. Ina maana kukosa kamera tungewachia mtu mbili ili waufanyeje, wazifue. Lakini kwa sababu umetokea ushahidi kama hivyo, unaona maneno yametokea kwamba tumevamia sijui nini, wakati ni gym, tuiache kama ilivyo, tuachie Azam waeke kama vipi baridi, hamna aliyezaliwa na ngumi. Sisi tutamkamata Konde tutamfua na kwa sababu Konde mwenyewe ni bondia, ni mpiganaji mzuri.
Anapigana wapi? Konde anafanya mazoezi tu ya kuongeza mwili, lakini mbona unatudanganya?
Sikaongeza kwa sababu yangu mimi, anatamani mionekano tu, lakini dogo ile ni mbishi. Yaani yule pale Konde kwao huko nyumbani, mimi nimeenda kwao. Yule ni bosi wangu, alafu ni mwanangu, alafu ni mdogo wangu. Kwao anaitwa Saibogi. Yaani ni mtata.
Ana mkorofi.
Yaani anajua ngumi na umwambii kitu. Na ndio maana hawezi kumletea dharau kwa kuchekea.
Usitake kutuchanganyia habari. Unataka kutuambia tukimpa ulingo Mwakinyo na Konde, Mwakinyo anapigwa.
Anakandwa.
Ukumbuke Mwakinyo ni champion wa East Africa.
Mama, tusiongee mambo mengi. Tusiongee mambo mengi. Kwa sababu hapa ninachozungumza watu wanaona Mudi ile dunduka ana akili. Ushanielewa? Watu wengi watasema hivyo. Nimesema ngumi hazina mwenyewe. Mimi sio muongeaji sana wa masuala haya. Nimeongea kutokana na mazingira yangu kama nilivyokuambia. Ila yule mtoto sisi mtaani tunamchapa makofi kama mtoto, ushanielewa? Kwenye ulingo Konde anatrainiwa baadhi ya vitu fulani na anapanda kwenye lingi na anamkanda. Sasa unaniambia nini? Kwa sababu yeye anajiamini kwamba boya mimi ndapanda na Konde hata weight aliyokuwa naye. Weight ya Konde na weight ya Mwakinyo ni tofauti. Kwa hiyo Konde anaweza kumuotea tu light moja ya kueleweka au hook moja mbaya.
Kwa maana ya kwamba ni kumuotea, sio kusema kusimama naye kwa
Simama sidokoteana, kwani ngumi za nini? Wewe mwenyewe unaweza kusimama na mimi umejifunza kidogo tu mangu, unajua kucheza na ukanipiga kidevu nikaanguka. Kwani kidevu kina mazoezi gani? Hii mkono wako tu ukiuvizia kaa ukanigonga sehemu. Kaa ta naanguka. Tayari shughuli imeisha. Kwa hiyo ngumi hazina mwenyewe. Ushanielewa? Kwa hiyo cha msingi sisi tuachie Azamu hiyo game. Twende kwenye ringi.
licha ya kuachia Azam. Kuna kitu bado sijakinanilio. Kuna mtu nilizungumza naye akaniambia Mwakinyo kukubali kupambana na Harmonize anajishusha kwa sababu yeye ni bondia mkubwa sana. Harmonize hapaswi kupambana na Mwakinyo, anapaswa atafute mabondia wadogo ili apambane nao, tena wale ambao wana uzito sawa yeye na hawa wapambanaji. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Ah, hiyo sawa. Yaani hiyo mimi sikatai kabisa. Ila anachosema mimi ni sawa.
Kwa maana uzito wa Harmonize na Mwakinyo hawezi kusimama sehemu moja.
Lakini anataka kusimama ni nani?
Harmonize ndo anataka kusimama baada ya kurushiana na Harmonize.
Nataka kwa sababu yeye Konde kaposti picha kwamba sasa hivi napambana na mtu wote. Sasa yeye kwa nini ameanza kumuona yeye sijui kichuma mboga sijui vitu gani anaongea vya kike sijui nini na nini taarabu nyingi. Yeye kwa nini ameanza kuongea maneno yake? Si kwa sababu yeye anaweza game.
Ni kwa sababu alikuwa anamuona huyu ni msanii, anasemaje anaweza kuingia kwenye ulingo?
Wewe unajuaje kama ni msanii afa na mazoezi yake asili? Wewe unajuaje?
Mbona kama unamtetea sana hivi?
Sasa tusiongee mambo mengi.
Au ni tajiri?
Tusiongee vitu vingi. Tuane.
Tuwekeane ulingo.
Tuangalie Azam, wekeni game. Alafu tuone sasa kitachotokea ni nini.
Kwa hiyo wewe umebeti wapi?
Sasa mimi ni beti hapa kati, mimi mwenyewe ndo nitakubidi nisimamie Konde kwenye kupanda vigo, kupanda vilima, kushika mchaka mchaka. Ni sawa nataka nibeti wapi? Yaani ngombe Mwakinyo tunakupiga. Sisi tunamkanda kivyovyote kwa sababu kwanza kashatutese makungu. Yaani sisi makungu, wale makungu wake sema makungu. Sisi tunakukanda.
Fundana.
Tunamfunda kweli sasa, atuambii chochote. Tunamfunda ulingoni, tunamfunda hata mtaani. Kama vita ni vita.
Kwa hiyo pale hamkumvamia.
Tumemvamia wapi bwana? Tujamvamia. Tumvamia sisi tukifanya vurugu pale. Mbona sasa tena?
Lakini mwanzoni mlikuwa mnamsukuma, mmemsukuma kama mara mbili hivi.
Kuma asija akamfuata dogo kwamba tulia, kama unaweza tuweke goma mtu mbili. Sio kwamba tumemvamia tulete vurugu.
Kauli chafu mmezitoa nyingi sana.
Na yeye mbona kaongea kauli chafu? Mbona mimi nimeongea chochote pale?
Sio vizuri ile.
We Mbengo tulia. Wewe ulitaka habari, habari ndio hiyo. Game ikianzishwa ndio mtapata vyote.
Kwa tuna uhakika wa kumpiga Mwakinyo.
Tunamgonga.
Mimi nakaa neutral. Mimi kwa Mwakinyo nipo, kwa Harmonize nipo.
Safi, cheza hivyo. Beti hivyo.
Atakayepigwa yoyote yule mimi, atakayempiga mwenzie mimi ndo mwanangu.
Ah, imeisha hiyo.
Ila
Ishi huko, ishi huko.
namuonea huruma ndugu yangu Harmonize.
Ah, ngumi hazina mwenyewe mama.
Uhakika tutampiga.
Nasema ngumi hazina mwenyewe.
Eh?
Neno moja tu kwa Mwakinyo, maana nakumbuka alifanya press yake juzi akawa Konde akaposti akasema mwambieni huyo dada asinizungumzie.
Neno moja tu kwamba champion ngumi zina mwenyewe.
Na unamwamini kabisa kama ni champion?
Si ndo bingwa? Yeye si ndo bingwa ambayo wa Tanzania? Si ndo bana? Sasa sisi tunamwambia ngumi hazina mwenyewe. Ushanielewa? Ngumi hazina, yani ngumi hamna aliyezaliwa anajua kila kitu. Kwa hiyo kama nakozi nakozi tu. Na sisi usituite makungwi. Sisi tukiamua kufunga mtaa tunafunga mtaa. Yaani ukisema kwamba bwana da usije, da aji. Yaani Baki Tanga huko huko.
Kitanga.
Tena siku hizi tumseme kwamba amani tumezidi kuwa kubwa. Lakini na mkutano hiyo, uchukui dakika unakupiga makofi kama mtoto na una sala.
Kwa nini sasa mjafanya hivyo?
Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunaheshimu sheria ya nchi na hatuwezi kuvunja sheria, na sisi kazi yetu sisi haituruhusu kuleta miausho. Hivyo sisi kazi yetu ipo ni kuskoti mtu, kumgadi mtu, kufanya hivi. Na ndio maana siku ile hata kama nilikuwa na hasira vipi, niliweza kubalance hasira zangu na kutuliza. Yeye mwenyewe kanitukana sana. Kanitukana kinoma noma, lakini
Sikusikia pale kwenye video, sauti ilikuwa iko mbali.
ndio hiyo.
Kumbe kutukana hadi wewe.
Ndio hiyo. No.
Sasa ugomvi si ulikuwa kwake na Harmonize, wewe tena umehusika.
Sasa mimi ndo nimeingia nimeonekana kama ndo kungwi, si ndo kama kungwi.
Chawa, kama chawa.
Kama basi maisha Azamu wekeni game tuuane.
Azamu weke game?
Tuuane.
Tuna uhakika kumpiga Mwakinyo.
Twende kisheria kama vipi?
Peke yangu pembeni pembeni. Hata tu nifunge hapo. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Mudi Mnyama na umemsikia tumezungumza vingi sana, na tujiandae. Kwa mujibu wa Mudi Mnyama ni kwamba tunasubiria kuona pambano kati ya Mwakinyo pamoja na Harmonize. Mudi kasema yeye anabeti kwa Hamo, mimi sibeti kwa mtu yoyote, nakaa neutral. Atakayeshinda ndo mwanangu. Inaitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.